Yes, wana Afro Sportline, ni kwamba siku ya leo katika ukurasa wa Young Africans, yani page yao ya Instagram, kuna posti moja ambayo ilikuwa imepostiwa, ni animation ya katuni moja hivi inaonekana akidondosha vitu kama makamasi hivi akiwa ametupia kanga anatembea, ametupia miwani yake safi, anasogea katika chumba namba 15 na kukuta kwamba ni kitambaa cha captain kiko chini na captain aonekani. So watu wakawa wanajiuliza bwana ni nini, lakini ni kwamba hii hapa ni vita kubwa ambayo imehamia sasa kwenye ubunifu. Tunasema ile vita ya jadi sasa imehamia katika masuala mazima ya utambulisho wa wachezaji hao katika kila timu, kitu ambacho kinaleta msisimko katika vilabu vingi. Bana, ikiwa ni katika hatua ambazo zinaendelea za kuboresha vikosi mbalimbali juu ya msimu wa kivita, msimu wa kurindima wa kutikisa nyasi za viwanja mwaka 2025 2026, ambapo timu zote zimekuwa zikiendelea kufanya usajili wa kujiimarisha katika vikosi vyao. Hapa tunaangazia timu kubwa ambazo zinarindima hapa Tanzania, Simba Sport Club pamoja na Yanga. Bana, Yanga leo wamekuja na kionjo hiki hapo, wakiwa wametumia ubunifu huo wa kuposti animation hiyo ambayo inaonyesha kile kinachoitwa kunyang'anywa kwa Simba Sport Club captain wao. Captain huyo anaitwa Zimbwe JR. Bwana, ni kwamba tuwape pongezi sana Young kwa utambulisho wa Zimbwe JR kutoka Simba na kujiunga kwenye timu yao, kitu ambacho kimependeza zaidi kwenye utambulisho huo wa Zimbwe JR bana, wamemtambulisha huku akiwa na jezi mpya. Kwa hiyo Young Africans ukiacha na utambulisho ambao wamekuwa wakiufanya awali, hivi sasa hivi wamekuja pia na ubunifu, wameamua kumleta kwamba kapteni huyu anapoingia katika kikosi hiki cha Young Africans na kutoka pale Simba, basi aingie kwa kuitambulisha jezi mpya ya Young Africans. Lakini wakati inaendelea na uchambuzi huu hapa mfupi kuhusiana na usajili huu wa Captain Zimbwe JR wa Simba Sport Club kuingia katika klabu ya Yanga, hebu bana dondosha comment yako. Unazionaje jezi hizi za Young Africans, jezi hizi ambazo wameamua kuzitambulisha kupitia usajili wao wa Zimbwe JR aliyekuwa kapteni wa klabu ya Simba Sport Club? Wanamichezo, hii ni dhahiri shairi ya kwamba vita inayotabiriwa, vita inayokuja kutazamiwa hapo mbele sio ya kitoto, kwani timu ya Young Africans bado inaonyesha ina uhitaji mkubwa wa kusimamia ubingwa wao, kuchukua zaidi na zaidi. Na vile vile katika kwa upande wa Simba naye anaendelea kuimarisha kikosi chake kwa kuangalia wachezaji mashuhuri. Sasa tunaona kama kuna competition fulani baina ya Simba Sport Club na Young Africans, kwa sababu Simba anavuta, Yanga anavuta. So mwisho wa siku nani ataibuka kuimarisha kikosi bana? Msimu unaokuja utatuonesha, na hizi hatua tutaanza kuziona katika mazoezi, mpira utakapokuwa unapigwa, je, kule dimbani ni kitu gani kinaenda kulindima? Bana, mimi ni mwana michezo wako nambari moja ambaye ninakupasha kuhusiana na habari za motomoto. Habari hii ambayo ilikuwa leo ni kuhusiana na klabu ya Yanga kumvuta Mohamed Hussein Zimbwe JR, kapteni wa Simba, hivi sasa kwenda kuwatumikia wananchi katika soka. Mimi naitwa Alji, hapa ni AfroMedia. Ni kusitu kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment, usisahau ili uwe wa kwanza kuhabarika katika habari za michezo, habari za kitaifa na kimataifa na habari nyingine nyingi. Hadi wakati mwingine, bye bye.